Madarakani katika mazingira ya magumu. Kwanza aliingia madarakani katika msiba, wakati wa msiba. Aliapa kuwa rais wakati nchi ina korona, na korona ilishusha uchumi wa dunia. Wakati ule korona inaingia chini ya Rais Magufuli, uchumi wetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.9, ukashuka wakati wa korona mpaka ukafika 4. Kwa miaka miwili Rais Samia anaupandisha sasa unaelekea asilimia 6 tena, na Benki ya Dunia na mashirika ya fedha duniani yanakubali na yanasema tukiendelea kwa namna hiyo Tanzania itaongoza kwa uchumi mkubwa katika Afrika ya Mashariki. Ukiondoa hayo, Rais Samia amefanya mambo mengi makubwa. Elimu, nyinyi wote mlioko hapa ni mashahidi. Tulikuwa tunachanga kila mwaka kujenga madarasa, ni uongo. Leo hatuchangi. Yako madarasa yanajengwa na serikali ya Samia, tena mazuri, tena yanakuwa ya watu wa vijijini wanayatumia kama utalii. Yana madirisha ya vioo, yanaitwa madarasa ya Samia. Yako au hayapo? Kwa hiyo anafanya kazi nzuri kwenye elimu, anatoa mikopo mikubwa na mingi, anaongeza fedha kwa watu. Sasa mnaambiwa bandari imenunuliwa. Hivi wewe kama umejenga fremu 20, lakini uwezo wako ni kuendesha biashara katika fremu 10. Ukiita mtu mwingine ukamwambia fremu ziko 10, wewe uziendeshe lakini unilipe, unakuwa umeuza au umekodisha? Unakuwa umeuza au umekodisha? Hivyo ndivyo tunavyofanya pale bandarini. Hakuna mtu anauza bandari, labda kichwa chake kiwe kibaya. Kwanza bandari licha ya kuwa ni chombo cha biashara, bandari ni mpaka. Hata bandari ya Mwanza ni mpaka kati yetu na nchi nyingine kupitia kwenye maji. CCM oye! Wangapi wangependa tuendelee kuongea hapa? Bandari ni mpaka. Ni mpaka kama ule tulioupigania kule Kagera. Sasa unauza mpaka. Utauzaje mpaka halafu ubaki una akili timamu? Wengine anasema ukiweka mwekezaji hali ya usalama itakuwa mbaya. Usalama haujapata kukodishwa. Usalama wa mpaka yetu, iwe ya nchi kavu iwe ya majini, mamlaka yake yako kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ikiwemo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Katika bandari kuna polisi maalum kabisa, tena ni kamanda, kazi yake kusimamia polisi wanaofanya kazi bandarini. Huwezi ukauza bandari, huwezi ukasema kutakuwa na matatizo ya usalama. Kwa hiyo bandari haiuzwi hata kidogo, na hatutaweza kuuza bandari, sio ile ya Dar es Salaam tu, zote hakuna mtu anaweza kuuza bandari. Sasa wanasheria wametueleza vifungu kwa vifungu, na wanasheria hawa huwa hawaelewani sana, wako hivyo ndivyo walivyosoma. Kwa hiyo wako wengine nao ni wanasheria, nao wanasema mengine, na hawa nao wanasema tofauti. Sasa sisi tunawaambia wale wanasheria wenye nia njema ambao wanadhani kuna kifungu kinaweza kikatusaidia kuimarisha mkataba na kulinda maslahi ya Tanzania, walete maoni yao.